Niwahakikishie kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba mkoa wetu, ili tutekeleze ilani vizuri, lazima uwe salama wakati wowote. Tunafanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu wote katika mkoa wa Dar es Salaam. Juzi kulitokea tafrani, kukaa na matukio mawili katika jimbo la Kawe na hasa kata ya Bunju katika maeneo mawili, lakini watuhumiwa 6 wameshakamatwa. Siku ya kwanza walikamatwa 4, wameongezeka wa 6, na tutahakikisha kwamba tunapambana nao. Niwahakikishie tu kwamba jeshi la polisi linafanya kazi usiku na mchana, na mmemwona Kamanda Muliro anazunguka usiku, na hawa watu baada ya operation kubwa tulioifanya katika mkoa wa Dar es Salaam, vibaka wengi Panyaroad walikimbilia katika mkoa wa Pwani, na sasa hata hawa waliokamatwa wote wametoka Mapinga, wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo tumeweka kuhakikisha kwamba doria katika maeneo yote ya kuingia Dar es Salaam, maeneo yote ya pembezoni, kunakuwa na ulinzi wa masaa 24 kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na usalama. Lakini ninachokiomba, tusitumie mitandao vibaya, maana kuna picha zinazunguka kama vile tukio limetokea jana na mwenzake anamfuatia mpaka leo naambiwa hili la jana Bunju, wakati sio, ni mambo ambayo yameshatokea huko, lakini mtu anakuambia hili la jana. Na kuna mtu mmoja juzi tena kutoka ofisini kwangu akanipigia simu, niko Bunju huku, naambiwa Panyaroad wako nje. Nikaambia haya, uko eneo gani? Akasema niko eneo hili hapa. Nampigia kamanda, anasema mimi niko eneo hili hapa, atoke nje. Anasema mimi niliambiwa na rafiki yangu. Wametoka hapa wanaenda usalama. Usalama ndio polisi walikoweka bezi yao ya magari yote 8 yako pale anafanya patrol. Kwa hiyo tuache kutoa taarifa za kuzua, hazisaidii mtu. Zaidi unawatisha wananchi, unaleta tafrani. Mimi niseme tu kwamba tunajua tunachokifanya na jeshi la polisi linafanya kazi yake. Taarifa ni muhimu, lakini taarifa ziwe zile za kusaidia, sio za kuendelea kuzungusha mitandaoni jambo ambalo limetokea muda mrefu alafu unaambiwa limetokea jana. Wewe mwenyewe unakaa tu pale unasema nasikia kuna Panyaroad wako nje, unamwambia na mwenzako na mwenzako, tunakuja cross check, hamna jambo kama hilo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Dar es Salaam wawe watulivu, wawe na imani na jeshi lao la polisi limeweka mipango kabambe ya kuhakikisha usalama unakuwepo, na nimpongeze mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwa kazi kubwa aliyoanza nayo. Wamemkaribisha na yeye mwenyewe amechukua hatua mbalimbali, amekutana na watendaji na viongozi wa serikali za mitaa katika maeneo husika, na mpaka jana alikuwa na vikao na wenye viti wa serikali za mitaa kote na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba Kinondoni ambao wameijaribu haitajaribiwa tena na wananchi wake watakuwa salama.